Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho nimekuwa nikikifundisha na kukirudia rudia, tukasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume ndipo tunapopata standard au viwango vya kanisa linatakiwa liweje. Na nilitoa mfano, niliwaambia kwa mfano rula kuna vidude vidogo vidogo vimekatwa katwa namna hii, kwa Kiingereza anasema graduations, sio mahafari, yani vile vimekuwa graduated, yani vimechorwa chorwa namna hii, na kale ka kipande kamoja kanaitwa milimita. Sasa kwa jinsi wanavyonakili wananakili, inafika mahali ni milimita inaweza ikawa inaongezeka ukubwa au inapungua. Sasa wakitaka kuangalia kwamba iko vizuri wanaenda Ufaransa, kuna maabara ambayo ile rula inatunzwa kwenye standard atmosphere and temperature, yani inawekwa kwenye chumba ambacho hali ya joto lake na unyevu unyevu hausababishi chuma kuongezeka wala kupungua, kwa sababu chuma kina tabia, kikipata joto kinaongezeka. Wenzetu wanasema kina expand, na wanapiga mahesabu pale. Kuna kitu kinachoitwa linear expansion. Ehe. Na kuna wakati kina sinyaa, kikisinyaa kinapungua, kina contract. Ehe. Kwa hiyo tunapigaga mahesabu ya kitu kinachoitwa linkage, shrinkage allowance. Sasa ile imewekwa vizuri ili isibadilike. Vivyo hivyo kitabu cha Matendo ya Mitume kimewekwa kuwa ndiyo kigezo au kiwango tunapoliangalia neno la Mungu na kazi za Bwana Yesu. Na kama kuna mtu anapotoka kwa kutumia tu kitabu cha Matendo ya Mitume, tunagundua tayari huyu mtu mafundisho yake yameshaanza kuacha kweli. Na tunaona humu walikuwemo watu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume waliokuwa, mmoja aliitwa nani, Theuda, na mwingine aliitwa Yuda Mgalilaya, na wengine wengi waliokuwa wanaiacha imani. Kwa hiyo nikasema hicho kina rekodi kumbukumbu, miujiza na matendo makuu Mungu aliyoyafanya, au matendo makuu ya Roho Mtakatifu ambayo Mungu ameyafanya wakati Yesu akiwa ameshapaa kwenda mbinguni. Na nikasema baada ya hapo sasa ndo tunaingia kwenye nyaraka, kuanzia waraka wa Warumi, unakuta una deal wanaandikiwa Warumi, Paulo anawaandikia kuwaelekeza utaratibu, maana walikuwa na utaratibu wao mbovu. Ukaja kwenye Wakorintho. Wakorintho, Paulo alipata taarifa kutoka kwa muumini mmoja, familia mmoja, mtu anayeitwa Chloe, kwamba kule sasa hivi bwana kanisani kumeingia uzinzi, kumeingia mambo ya ajabu. Na kama nilivyokuwa nimewaambia, Wakorintho halikuwatisha sana hilo, kwa sababu kabla ya kuokoka kulikuwa na hekalu la Mungu Diana, na mle kulikuwa na makahaba 3,000. Kwa hiyo walikuwa wakifanya ibada zao za kipepo za kishetani hizo, mwisho wanahitimisha kwa zinaa. Sasa wakawa na shangaa tu, wanasikia mtu mmoja yumo mle anafanya uzinzi, halafu hawamtengi. Kwa hiyo Paulo akasema, ninasikia kuna zinaa kwenu. Analionya kanisa, anasema mtu kama huyo mumuondoe. Sehemu nyingine Paulo anazungumza, anasema nimesikia kwenu iko fitina. Kwa hiyo nyaraka zote ni maonyo kwa kanisa, ni mafundisho yanayolionya kanisa. Na utakuta vitu vingi ambavyo nyaraka zimeandika bado vinaendelea kutokea hata leo. Unaweza ukaenda kanisani, katika kanisa jingine tena la watu waliookoka, halafu mtu anasema mimi ni nani hata nimtenge mtu wa Mungu? Mchungaji wa namna hiyo hajajitambua, hajifahamu, Hajasoma Biblia. Na Upentekoste viwango ambavyo vimelinda kanisa, japo sasa hivi sasa kanisa la Kipentekoste yameshaanza kurudi kwenye dini, lakini ilikuwa ni mafundisho yake yaliyo sahihi. Habari ya Roho Mtakatifu, watu walivyojazwa, habari ya ubatizo wake, yani imani moja, Bwana moja, ubatizo mmoja, lakini na strictness, yani ule umakini wa kuhakikisha dhambi hailelewi kanisani. Awe amefanya mkurugenzi anatengwa, awe amefanya mtu ambaye yani akiingia kanisani yani humtambui, wote wanatengwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa twende tukaangalie kwa Timotheo. Msomaji wangu, soma sura ya kwanza. Nikikwambia ruka mistari kadhaa unakadiria tu, kwa sababu hiyo iko hapa, nitaelezea.
Waraka wa kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa amri ya Mungu Mwokozi wetu na Kristo Yesu taraja letu, kwa Timotheo mwanangu hasa katika imani, neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Kama vile nilivyokusihi ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili uwakataze wengine wasifundishe elimu nyingine,
Uwakataze wengine wasifundishe elimu nyingine.
Wala wasiangalie hadithi na nasaba zisizo na ukomo ziletazo maswali, wala si madaraka ya Mungu yaliyo katika imani.
Yaani wengine ni kuleta maswali ambayo hayahusiani na mambo ya Mungu ya ufahamu ili wakamwone Mungu.
Basi ufanye hivyo. Walakini mwisho wa agizo hilo ni upendo utokao katika moyo safi na dhamiri njema na imani isiyo na unafiki. Wengine wakiakosa hayo wamegeukia maneno ya ubatili, wapenda kuwa walimu wa sheria,
Wapenda kuwa walimu.
Ingawa hawayafahamu wasemayo wala mambo yale wayanenayo kwa uthabiti. Lakini
Amen. Basi tutakuwa tunaenda taratibu hapo, si tumeelewa anachosema Paulo. Paulo ndiye aliyekuwa baba wa kiroho wa Timotheo, na Timotheo alikuwa ni Myunani. Kwa Kiingereza he was a Greek, alikuwa Mgreek. Sasa wakati alipookoka Timotheo alilelewa na Paulo na alijifunza. Sasa wakati wanaendelea kwenye huduma, alipofika katika mji huu akaambiwa, wewe baki hapo ili uwakataze wale wanaoleta mafundisho ya uongo, wenye kuleta mabishano, wenye kuleta ukakasi wa mafundisho. Nilisema, nilitoa ushuhuda huu. Ukienda kwenye klipu ya Mama Askofu, watu wengi kweli wanaisikiliza, wamefurahia na kutoa comments, wamebarikiwa. Lakini ilimgusa mtu mmoja muhuni ambaye alisema, wewe basi ndo nabii wa uongo mwenyewe, hakuna nabii wa uongo sijui nini, kwanza walishakuwepo toka zamani. Sasa mimi nikaisoma nikawa ninacheka. Nikasema huyu mtu nilitaka kumjibu lakini nikasema nikimjibu itakuwa kama vita ya kifamilia. Kwa hiyo nitamtafuta kijana mmoja aweze kumjibu, amsaidie, amwambie kwamba sisi kama watu tuliookoka tunaamini Biblia ndiyo neno la Mungu, hatuamini vitabu vingine. Huko mitandaoni utakuta kuna injili ya Barnaba, sijui injili za nani, zile zilikataliwa. Maana wakati Biblia inakuwa compiled, vitabu vyote vilipimwa kwa kutumia kitu kinachoitwa kanuni ya maandiko. Kwa Kiingereza anaita canon of scriptures. Kuna vitu walivyokuwa wameviweka. Je, kinawiana na vitabu vingine? Je, kimevuviwa? Is this book inspired? Kuna vitu vingi. Na Paulo anafika mahali anasema, mtu yeyote akiwafundisha injili nyingine, akiwahubiri injili nyingine isipokuwa hiyo tuliyowahubiri ninyi, Hata kama ni malaika, kulaniwa na alaniwe. Kwa hiyo watu wanajaribu kuvuta vuta watu, watu wawaandamie, mafundisho yamekuwa potofu. Kwa hiyo Timotheo anaandikiwa akiwa mchungaji, akiwa anasimamia na matawi mengine, ambapo aliambiwa aende akawaweke wazee. Neno hili wazee ukifuatilia sio church elders. Wa wakati ule walikuwa ni wachungaji, waliitwa wazee. Kwa hiyo ndio maana hata alikuwa kijana mdogo anawekewa mikono, anaambiwa ni mzee akasimamie. Kwa hiyo aliambiwa akawawekee mikono, tena kwa kuonywa, akaambiwa usiwe na haraka ya kumwekea mtu mikono mpaka umemthibitisha, umemuelewa mwenendo wake, umeelewa tabia yake, umeelewa anachoamini. Japo tunafundishana, japo tunaonyana, lakini wengine wanang'ang'ania mafundisho potofu. Alikuwa anafundisha mwalimu wa Sunday school hapa. Kuna watu wanasema ukiwa mzaliwa wa kwanza wewe ni lango. Sijui mpaka mtu mmoja akaniambia mimi nigomboe mzaliwa wangu wa kwanza. Nikamwambia wewe toka, huelewi kitu. Haya, na akatoa mfano. Kuna familia moja walikuwa 9. Wote hawa hakuna kitu, wa mwisho ndo alikuja kufanyika baraka. Kwa hiyo lile sasa wa kwanza yule alikuwa lango la wapi sasa? Lakini unakuta mtu kang'ang'ania, ameng'ang'ania. Mtu anasema ameng'ang'ania vitu vya kijinga, anang'ang'ania tu. Unakuta kabeba udongo sijui umetoka Israeli, mtu kaokoka anatembea nao mfukoni. Mwingine anaambiwa maji, jamani, maji yamewahi kutumika. Hata mimi siku moja Mungu aliniambia, nilikuwa jeshini, nimefika pale ni mateso, yaani ni mateso kweli. Basi baada ya hapo sasa kilichotokea, mdogo wake na afande mmoja alisaga chupa akanywa. Sasa akaanza kulia, damu zinatoka, akifanya hivi kama anataka kutapika, damu zinatoka, analia. Sasa wiki mbili zilizopita nilimwombea afande mmoja, alikuwa amebanwa na asma. Akasema hiki ni banaga mimi ninakaa nayo miezi 3. Nikamwambia kwa jina la Yesu sasa hivi unafunguliwa. Nikamwombea, mimi nikuruta wakati huo nimevaa bukta, lakini Yesu yumo ndani. Kamwombea akafunguliwa. Na ile bukta usiulize nilikuwa nafua lini, maana mazingira yalikuwa magumu. Siku moja nikaona kitu kinaniwasha, kuja kufanya hivi chawa. Nikasema jamani, nina chawa. Wenzangu wakaniambia una bahati, ndio leo unaona una chawa. Katika mazingira hayo, lakini yule mtu alifunguliwa. Sasa nimeenda, wakasema gari la kikosi lilikuwa liko mbali, hakuna gari na ni mbali kwenda hospitali. Basi mmoja yule akasema, lakini kuna mlokole mmoja, kijana mmoja mlokole hapa aliniombea, si unakumbuka afande, nilikuwa na asma, sasa hivi si unaona napiga kazi. Kaambia anaweza wakatumwa. Basi naona mafande wanakimbia, Chidundo yuko wapi? Nikasema Mungu wangu Yesu, nimefanya nini tena? Maana unajua kule ukitafutwa ni ole. Kwenda ninaambiwa, unajua kuna unaitwa na afande. Na yule afande ilikuwa ukisikia umeitwa kwake unasema Mungu nisaidie. Mimi naenda sasa, nakimbia, nakimbia na kibukta changu huku mawazo yamejaa. Maana majuzi tu nilimkatalia mkuu wa kikosi kwenda kuchukua moto wa sigara, walitaka kunirarua. Sasa nikafika pale, akawa mpole. Sasa kijana huyu ni mdogo wangu, baba mmoja mama mmoja, lakini amekunywa chupa, amesaga, alikuwa na mambo yake, alitaka kujiua, lakini anapoona anavyoteseka. Sasa unaweza ukamuombea. Mimi nikamwambia Yesu niliye naye hashindwi kitu. Basi nikasikiliza pale Roho Mtakatifu ananiambia nini, nikasema ngoja nikachote maji kwenye jagi. Ah, we tulia tu. Kuruta yupo hapa amesimama, maafande wanakimbia kwenda kuchota maji kwenye jagi. Kuja nikamwambia kunywa maji haya.
Kunywa yote. Akanywa yakajaa tumboni. Roho Mtakatifu akamwambia weka mkono sasa kichwani. Kuweka mkono namna hii, yani maji yakaa yanatoka kama bomba. Cha! Nikagundua nikiondoa mkono haina nini. Basi nikasema hapa ni dili ya Yesu. Naweka namna hii cha, nasema tunajua Yesu wewe, sisi tunajua tuliookoka unatutumia, nilihubiri pale. Mara na yule kijana alifunguliwa pale. Lakini sio kila kitu. Nikawaambie mashemasi, kachoteni jagi la maji mlete hapa. Kwa hiyo siku hizi iko matatizo mengi, na hivi vitabu vinatuonya, vinaturudisha tukae vizuri kama kanisa. Hebu soma mistari karibu mitatu minne ya mwisho, tuhame hiyo sura, tukimbie tu.
Nitaanzia ule mstari wa 18, anasema, mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hili liwe akiba
Na kukabidhi agizo hili liwe akiba
kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako,
kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako,
ili katika hayo uvipige vile vita vizuri,
ili kwamba uvipige vita vizuri. Sio ukiokoka yani hakuna vita.
uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambayo wengine wameisukumia mbali
Wengine wameisukumia mbali imani na dhamiri njema,
wakaangamia kwa habari ya imani.
Wakaangamia kwa habari ya imani.
Katika hao wamo Himenayo na
Katika hao wamo Himenayo. Kumbe malizia.
Iskanda, ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anamwambia Timotheo, kuna watu ambao wameiacha imani, wamepungukiwa, wakaamua kuacha wokovu, lakini wakawa wamo kanisani. Sasa Paulo anamueleza Timotheo au anamwagiza Timotheo cha kufanya. Na ninaomba utakaporudi soma waraka huu si chini ya mara 5. Mimi usiku tu wa leo huu nimesikiliza huu waraka zaidi ya mara 4 kwenye audio. Kwa hiyo kumbe kuna mtu ambaye alikuwemo kanisani, alikuwa anaitwa mwingine Himenayo na mwingine Iskanda. Waligeuka, na mtu anayekuwa amegeuka, ameacha wokovu, jamani, huwa anakuwa ni mbaya, yani ni mbaya wa kupitiliza. Mpaka Paulo anasema hao nimempa shetani. Yaani maana yake unaambia tokeni hapa, ondokeni hapa, tokeni nyewe wa shetani. Leo ukimwambia mtu namna hiyo, na kuambia ole wako. Lakini tutasimama kwa zamu yetu na kwa nafasi yetu, ikipasa tutakuambia. Hawa watu wakawa ni tishio. Kwa hiyo leo watu wengine wameanguka katika kanisa la Mungu. Sizungumzi, ninapozungumza namna hii ninazungumza na dunia. Sizungumzi tu kwa hapa picha ya ndege. Wapo wamegeuka kina Himenayo na Iskanda. Yaani wao ni kumbishia. Timotheo akifundisha hamna, wakifanya nini? Wanaubishi. Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia watu wa namna hiyo tumtolee shetani ili wakafundishwe na shetani. Unajua anafundishaje? Akienda kule atabanwa, atapata kipigo kipondo, mwisho atarudi amesarenda. Unajua jamani, hata wana wa Israeli walikuwa wakifanya madudu, Mungu anaruhusu wapigwe. Wakipigwa, wakimrudia Mungu, Mungu anawarehemu na kuwarudisha. Wakachukuliwa utumwani Babeli, wakateseka. Walipokumbuka miaka 70 ile Daniel, nilisoma vitabu nikagundua mwisho wa utumwa umefika. Wakatubu wakarudi kwao. Kwa hiyo haya mambo yanatokea, na kama tunataka kuwa na kanisa lenye afya kiroho, lenye afya kiroho, watu wanaomfahamu Mungu vizuri, ni lazima watu wawe ni watu wanaosoma neno la Mungu, wanaoishi maisha matakatifu. Kwa maana kuna watu wanaoingia kwa siri kama Biblia inavyosema, ili kuupeleleza uhuru wetu.
Sasa hatuwezi kuwaona kwa macho ya damu na nyama, lakini Biblia inasema tutawatambua kwa matunda yao. Unaweza ukashangaa huyu mtu alivyo, ni kugonganisha huyu na huyu. Akiingia kwenye kwaya, wanakwaya tayari. Huyu ameniambia, mbona ananiambia mimi si solo vizuri? Ambia sauti yako kwanza, unaimba kama umemeza chura. Mara huko akiingia kwa wanawake, alinisema gauni yangu na ile baba alininunulia Uganda, halafu anataka kusemaje? Ameona wivu tu. Mara ya nywele zangu, eti ameniambia nimevaa mamikonge, hajui hizi ni rasta hizi. Akiingia, be awake. Unatakiwa kuwa macho unapokuwepo kanisani. Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Uwe unaona mambo ya kiroho. Huyu anayeniambia yuko rohoni, yuko mwilini, anamtumikia Yesu au ni wakala wa adui? Amejivika tu ngozi ya kondoo. Be able to discern. Uwe tayari kupambanua. Twende sura ya pili, tunakimbiza huko kwingine, itakimbia usijali.
Sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustawi.
Ruka kidogo tena, soma mbele.
Mstari wa 5, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa mkombozi kwa ajili ya wote, utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume, nasema kweli, sisemi uongo, mwalimu wa mataifa katika imani na kweli. Basi
Ruka tena.
mstari wa 11, mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume, bali awe katika utulivu. Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza.
Basi nenda mistari miwili ya mwisho.
Mstari wa mwisho, walakini ataokolewa kwa uzazi wake, kama wakidumu katika imani na upendo na utakaso, pamoja na moyo wa kiasi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua watu wasiposema amen, yani wanamchosha mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Namna hiyo ndio kanisa la Mungu, najua wanapokea. Hata kama ni magumu ya meze hivyo hivyo. Chloroquine ndo zinaponyaga malaria. Ni za uchungu kweli. Na hapa sura ya pili Timotheo anakumbushwa na Paulo kwa habari ya kuwaombea viongozi wa taifa, wafalme. Yani tunapozungumza wafalme Tanzania tuna rais nini na nini, wale tunapaswa kuwaombea ili nchi iweze kwenda vizuri, ili nchi iweze kwenda kwa amani, kwa sababu kama hatutawaombea anaweza akatamka lolote, anaweza akaamua lolote, mwisho nchi inaingia kwenye mkanganyiko. Kwa hiyo ni jukumu letu kama kanisa kuhakikisha tunaomba kwa ajili ya viongozi wa serikali. Tunaiombea serikali yetu. Na kama kanisa, wewe hata kama una chama gani, sijui debe, sijui chama chako kapu, sijui chama chako kidumu. Maana mgogo mmoja akasema chidumu chono yalonjile katibu. Manake katibu alisema nini nini kidumu. Sasa yeye hakujua kidumu, akajua chidumu manake chekundu. Kwa hiyo sasa akasahau katibu ndio aliyekuwa amesema sijui nini. Kwa hiyo akasema chidumu chono yalonjile katibu. Yaani kile alichosema katibu ni chekundu. Watu wakashangaa, akashangaa kwa nini hawaitikii. Chama chochote utakachokuwa unacho, tunajua hiyo ni haki yenu ya kikatiba. Lakini serikali yoyote itakayokuwepo madarakani, iwe chama unakipenda ukipendi, uwe unakiwazia vizuri ukiwazia vyema, uwe umesoma namba au hujasoma namba, uwe umeendesha gari hujaendesha gari, uwe umevua gamba au umevaa, kikiwepo madarakani, wale viongozi wanapasa kuombewa.
Kwa sababu kama hatutawaombea hatutakuwa salama, nchi haitakuwa salama. Kwa hiyo Timotheo akumbushwa na Paulo kwamba inapaswa kuombea, lakini akaja kugusa swala la wanawake, na lazima muelewe jamani, katika hizi nyaraka kuna mambo mengine huwa hatuyatengenezei fundisho mpaka tupate maandiko kama manne. Sasa hapa Timotheo yeye anaandikiwa katika eneo alilopo, anaambiwa wanawake wasifundishe. Haikuwa na maana kwamba wasifundishe, maana wale wanawake wa maeneo yale kutokana na mila na desturi zao walikuwa wakisimama, walikuwa wanawekwa daraja la chini sana. Wakasema sasa kama ndio wokovu namna hii, sisi wanaume tunatoka. Maana sasa mwanamke atasimama kutufundisha nini? Paulo ikabidi amwandikie kwa hekima. Akamwambia, ndio maana asemi Mungu anasema au Yesu anasema. Yeye mwenyewe Paulo anasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha. Na kama kuna kitu hajaelewa akawaulize, wakaulize waume zao nyumbani. Maana hawa wanawake wengine walikuwa na vurugu. Eti pale mwalimu ndio amesemaje? Mimi sikubali. Ngoja. Jamani, kuna utaratibu. Sasa wanawake wa mahali hapa walikosa utaratibu, ndio maana akasema siwapi ruhusa ya kufundisha. Lakini watu wanaligeuza andiko. Wakikuta mwanamke anahubiri, ile kanisa anahubiri mwanamke tena na yuko na mchungaji, ndio makanisa siku za mwisho. Nani kakwambia? Hujasoma katika Yoeli. Anasema siku za mwisho, Yoeli 2 kuanzia ule mstari wa 28, ya kwamba siku za mwisho nitamimina roho yangu kwa watumishi wangu. Watumishi wa nani? Wa Mungu. Watu gani? Wanaume na wanawake. Sasa wewe umeliondoa lile. Tena anasema siku za mwisho ambazo ndio hizi tupo. Kwa hiyo ukisoma Biblia kwa vinginevyo utapotea, na watu wengi wamepotezwa hapa. Wamepotea. Na ni lazima niwaambie, kuna watu wanapotosha watu, hata mafundisho, hata vyuo vya Biblia. Kwa mfano ukienda chuo ukasikia tunafundisha Calvinism, ujue huko ni shida tupu. Wao wanasema maadamu nilishamkiri Yesu, kwa vyovyote vile nitakuja kwenda mbinguni hata kama nikifanya dhambi namna gani. Hizo ni imani potofu na zipo nyingi. Nilifundisha wakati ule tulipokuwa tunajifunza imani au uteteaji wa imani au apologetics zamani kidogo, labda tuje tuyarudie hayo maandiko. Imani za kugawiana majumba ya watu. Ole wako uje, halafu ninagundua mnaandika kwenye daftari nyumba yangu itachukuliwa na mtu. Nitakupiga ngwala. Unataka nife? Toka zako shetani. Kwa hiyo kuna vitu vya kuangalia. Sasa ukisoma kwenye hizi nyaraka zitakuinua kiroho, zitakufanya uweze kuelewa wapi ninaenda, majukumu yangu ni yepi na vipi ambavyo sio sahihi. Sura ya 3.
Sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kusimamia nyumba yake vyema.
Haya, ruka mistari. Mtasoma hayo maandiko yote wenyewe.
Mstari wa 8, vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahivu, ni wenye kauli mbili, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu, wakiishika siri ya imani katika dhamiri safi. Hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi.
Haya, twende mbele.
Mstari wa 14, na kuandikia hayo nikitaraji kuja kwako hivi karibu, lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Na bila shaka
Basi Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika sura hii anazungumzia uongozi na taratibu za kanisani. Nilifundisha wakati fulani utaratibu wa nyumbani mwa Mungu. Kanisani mwa Mungu kuna utaratibu kama ilivyo tu hata katika nchi kuna utaratibu. Yupo kiongozi mkuu anaitwa rais, makamu wa rais, anakuja waziri mkuu. Sasa hivi tuna naibu waziri mkuu, wanakuja mawaziri, wanakuja wakuu wa mikoa, wanakuja wakuu wa wilaya, wanakuja makatibu tarafa, wanakuja watendaji wa kata, sasa hivi wanakuja wa vijiji mpaka wa mtaa. Mwisho kabisa anakuwepo balozi wa nyumba kumi kumi. Kuna utaratibu. Hata rais akitaka ukweli wa jambo fulani hapa, akiwatuma watu wake watakuja kwa balozi, mtu wa chini, watauliza jambo hili limekaaje, au atawaeleza, watajiridhisha, kisha taarifa atazipata mheshimiwa rais. Vivyo hivyo na kwenye nyumba ya Mungu, askofu anakuwa yeye ni kiongozi na sifa zake zimeainishwa hapo. Mwenye mke mmoja, na mimi sifa hizo ninazo. Nina mke mmoja asiyezoelea ulevi wala hata kushika tu, acha kuzoelea, Asiyependa pesa, sijawahi kukunyang'anya pesa yako au sijawahi kukukopa alafu nisikurudishie. Sifa hizo ninazo. Halafu anakuja kwa mashemasi, anaambia mashemasi wajaribiwe. Sasa hawa mashemasi walionekana wana shida, wasiwe na maneno ya aina mbili. Maana yake inaonekana hawa mashemasi ilikuwa iko shida, na yawezekana leo tukawa na wazee mashemasi wakuu wa idara wakawa na kauli mbili. Akija kwako mchungaji Pastor Glory, unajua yule mpendwa alikuwa anaumwa hivi na hivi, oh pole basi, ukamwambie tunamuombea. Akitoka hapo anatunga la kwake. Yaani Pastor Glory mwenzio akakwambia, yani ni uvivu tu, ulikuwa umwi chochote. Yaani ndivyo alivyosema, nakuambia yule wewe mchungaji unamuonaje yule? Yule mtoto wa mjini yule. Kwanza kaitwa yule, hata Roho Mtakatifu hana. Yametoka kwa nani? Kwa shemasi. Nisikilizie moto utakavyotoka kwa huyo. Atamweleza mwingine, ataueleza mwingine. Na Biblia inatuonya kwa habari ya shina la uchungu lisije likachipuka, kwa sababu litawaharibu wengi. Na kwa nini litawaharibu wengi? Ni kwa sababu kunapotokea kitu ambacho cha sintofahamu, mtu ambapo anatakiwa kupata majibu mahali sahihi. Kwa mfano, unatakiwa kupata jibu kwa mchungaji. Mchungaji kama hana jibu anakuja kwangu. Unakuta mtu anatoa majibu huko. Kwa hiyo watu wanajiridhisha, watu wanaharibikiwa. Unashangaa tu, mpendwa huyu mbona alikuwa akiomba anaomba anajaa roho. Sasa hivi akiomba kwanza hata kuomba hawezi, maana roho mwenyewe ameshazimishwa. Kama nilivyozungumza wiki iliyopita, amemhuzunisha Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akihuzunika ni sawa na wewe unapohuzunika, huwezi ukafanya kitu effectively. Kwa hiyo umebaki, umeumizwa, lakini chanzo ni watu wenye kauli mbili. Tunaonywa, na ndio maana tunaambiwa tusiwe wepesi wa kuwawekea mikono, wajaribiwe kwanza. Sasa mtu ukamjaribu, alafu baadaye ukamwambia kaa pembeni. Kanisa gani? Kanisa hili wanapeana uongozi wao kwa wao, kanisa limekuwa hivi. Hapana jamani, ni kanuni za kibibilia. Hujajilinda kinywa chako, unaupepeta, mnaapishana ili jambo asiseme mtu. Na mwaka fulani niliwaka kweli, watu walipatana hapa wanakwaya, wakaambiwa tusimueleze mchungaji, tusimueleze askofu. Mwenye hekima akaja akasema, sasa kama kitu hatumueleze askofu, kuna nini kinachotengenezwa hapa? Basi sisi tutakapofika siku tutagoma tu. Halafu wengine wakasema tutaweka viti, atashangaa askofu akija viti vingine. Nikaambia nyie mnanitania nyie, you don't know me. Mimi sijaitwa na mwanadamu, na wala hapa mimi sikuja ili nitafute sadaka. Mungu amenibariki, Nimeanza kazi bado kijana mdogo. Tumepata shida hapa na wale walio waaminifu mpaka tukafikia hatua kama hii ya leo. Wewe huwezi kuruhusu vitu vya kijinga kijinga, kwa sababu nitaulizwa, nilikupa mamlaka ya kusimama kama kiongozi, imekuwaje mambo kama haya yakatokea? Hayo mambo ndiyo yanayokufanya kiroho uonekane umepungua. Hata kama unajibaraguza unajijua, I'm just half, niko nusu, sijajaa. Hello? Hello? Hey. Kwa hiyo tufike mahali tuelewe. Soma huu waraka ukiwa umeomba, Mungu nifunulie nielewe. Mungu atakufundisha vitu ambavyo ulikuwa hujawahi kuviona. Twende sura ya 4. Karibu tunamaliza, usijali.
Sura ya 4 mstari wa kwanza. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula.
Haya, ruka mbele kidogo.
Wakumbushe ndugu mambo, mstari wa 6, wakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata.
Nenda mwisho.
Mstari wa 16, jitunze nafsi yako na mafundisho yako,
Jitunze nafsi yako na mafundisho yako.
dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia.
Utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Kwa hiyo kama hutadumu, hutajitunza katika mafundisho ambayo tunakufundisha, ina maana nafsi yako utaiangamiza. Na kwa sababu ile roho ikisha kujaa, kuna watu wanaongea mpaka mapovu yanatoka, lakini anaongea uzushi, anaongea mafundisho potofu. Sasa hapa anaambiwa siku za mwisho kutakuwepo na watu watakaojitenga na imani. Sio kwamba kuna wengine watamegeka, lakini kuna wengine yani mnao, lakini kiimani hamko pamoja. Ndio maana nisema Biblia nasema imani moja, Bwana mmoja, ubatizo mmoja. Halafu kwa nini wanajitenga? Wanasikiliza roho zidanganyazo. Kumbe roho zidanganyazo zinafundisha nini? Mafundisho ya mashetani. Ndio maana leo watu wanafundishwa mafundisho ya mashetani. Na kwa sababu ya utandawazi, vyombo vya redio, yani ukisikia nakwambia juma hii tutatoa mbegu ya shilingi 100 100, njoo na sadaka yako nzuri. Una akili wewe? Unapeleka 10,000 alafu mtu anakupa shilingi 100. Something wrong here. Mafundisho ya mashetani. Na tunapojifunza hata hermeneutics, yani kutafsiri Biblia, kuna kanuni ya kutafsiri maandiko. Tunaposoma habari ya mpanzi na mbegu zake, tunaambiwa mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake. Baadaye wanafunzi wakamuuliza Bwana Yesu, mbona ulikuwa unaongea nao kwa mifano? Nini maana yake? Akaambia mpanzi aliyetoka ni mhubiri, akahubiri neno la Mungu. Mbegu iliyoangukia kwenye udongo nani kwenye mwamba, asema ile neno la Mungu lilipohubiriwa, yani lilikuta halina mahali pa kupenya, ndege wakalichukua. Kwenye miba kaambia liliingia, lakini baadaye miba, masumbufu ya maisha haya, yani haya ambayo tunasumbukia kanisa la leo, kiasi cha kwamba hata nafasi ya kuja kanisani haipatikani, yatalisonga lile neno na mwisho ile mbegu itanyauka, isitoe mizizi, isiende mbali. Na iliyopandwa kwenye udongo mzuri, akasema ni neno la Mungu ambalo limeingia, mtu akalipokea, halafu linazaa lile, unahubiri, anashuhudia, anafanya ile, akasema inazaa 1, 30, 60 na nyingine 100. Lakini unaambiwa panda mbegu yako hapa. Hapa ndipo penye udongo mzuri.
Aliyethibitisha kwamba hapo ndio kwenye udongo mzuri nani? Kama mimi ukiniambia panda hapa ndio penye udongo mzuri, nasema mbona kuna marumaru hapa? Kwa hiyo mafundisho ya mashetani na mafundisho ya shetani, kama vile Biblia inavyosema, shetani sio kwamba anakuja akwambia sasa mimi ndio shetani. Mabinti zangu, sio shetani anavyokuja anasema mimi ndio shetani. Shetani anapokuja anajua kwanza alisikiliza maombi yako, na kama hujajazwa Roho Mtakatifu unachosema unasema kwa akili na shetani anakijua. Ila kama unanena kwa lugha, Biblia inasema unanena mambo ya siri na Mungu. Baba, umetuambia ni upi kwako mtoto akiomba mkate atapewa jiwe Baba, akiomba samaki atapewa nge Baba. Nipatie Baba mume aliyetoka kwako. Lakini kama nilivyosema Baba, vigezo vyangu viko pale pale. Vigezo kuna masharti kuzingatiwa, unamletea Mungu. Ninataka mwenye gari nzuri Baba na mwenye kazi nzuri. Mara anakuja kijana amekula suti ya bei kali kuliko ya askofu hapa. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Kumbe na yeye alishaotea. Kwa kweli ninapenda kumshukuru Mungu sana. Kweli nimemwona Mungu huyo amenitoa mavumbini na kuniketisha na wafalme. Kwa kweli mwenzenu mnavyoniona hapa, hata shilingi 500 ya kula nilikuwa sina, lakini Mungu amenibariki kwa kweli, na nisingependa niondoke na baraka hizi. Hapa askofu, mnafanya nini? Tuna mpango wa kuondoa paa ili tuweke bati zimetoboka baba. Katika hizo bati, bati moja shilingi ngapi? Tunaweka ya aluminium yale unatetemeka asija akagaidi. Kaza aluminium zile ndefu, kila bati shilingi 30,000 na ngapi? 40 na ngapi? 59,000 tulisema. Basi 59. Nitatoa bati 20. Milioni 1 na kidogo anaingiza tu hapa. Binti kimoyo kinadunda. Huyu ndiye au si? Yawezekana. Basi nitamwambia akigeukia tu kwangu hapa nitajua ndio yeye. Kumbe yeye ana pozi lake. Haleluya. Ukaona amegeukia kwangu, Bwana amethibitisha. Anatoka nje. Oh, mpendwa, ubarikiwe sana. Nilikuona wakati ukiimba, umeubariki moyo wangu. Asante. Asante. Oh, asante, napenda Yesu. Ya, niandikie namba yako hapo. Koka moto, koka moto. Koka moto. Twende. Nyewe vijana na watafutia siku. Jumamosi moja pastor. Andaa tuongee na vijana. Kwa hiyo twende tumalizie sura ya 5. Alafu twende tukamalizie ya 6.
Timotheo wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, mzee usimkemee bali umuonye kama baba na vijana kama ndugu, wanawake wazee kama mama, wanawake vijana kama ndugu wa kike katika usafi wote. Waheshimu wajane walio wajane kweli kweli. Lakini
Hapa nitapenda twende taratibu. Kwanza pause hapo. Habari ya wazee. Anapoambiwa wazee. Halafu hapa nilisema wazee unaweza ukatafsiri kwa namna mbili, wazee wa umri, lakini pia kumbuka Timotheo alikuwa mwangalizi ambaye alikuwa anasimamia wachungaji. Kwa hiyo wachungaji wana staili yao ya kuonywa. Lakini pia mchungaji, kama umri wako mdogo, una staili ya kuwaonya hata waliokuzidi kwenye umri. Lakini haina maana kwamba uachie na mapooza waendelee nayo, utadaiwa. Haya ni maagizo haya, kayasome vizuri kwa maombi. Roho Mtakatifu atazungumza na wewe.
Twende kwa habari ya wajane, na hili huwa linaleta mkanganyiko kweli kwenye makanisa.
Mstari wa 4. Lakini mjane akiwa ana watoto au wajukuu, na wajifunze kwanza kuyatenda yaliyo wajibu wao kwa jamaa zao wenyewe na kuwalipa wazazi wao, kwa kuwa hili la kubalika mbele za Mungu. Basi yeye aliye mjane kweli kweli ameachwa peke yake, huyo amemwekea Mungu tumaini lake, naye hudumu katika maombi na sala mchana na usiku. Bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Mambo hayo pia uyaagize ili wasiwe na lawama. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Mjane asiandikiwe isipokuwa umri wake.
Sio hivyo. Mjane
Mjane asiandikwe isipokuwa umri wake amepata miaka 60, naye amekuwa mke wa mume mmoja, naye ameshuhudiwa kwa matendo mema, ikiwa amelea watoto, ikiwa amekaribisha wageni, ikiwa amewaosha watakatifu miguu, ikiwa.
Basi hapo panatosha. Eneo hili huwa linakuwa na mkanganyiko na swala la wajane na yatima. Siku nyingine nitazungumza habari ya watoto yatima, lakini hapa tunaona mwongozo katika lile kanisa. Nakumbuka swala la wajane liliibuka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, mpaka wakachaguliwa mashemasi kwa sababu ya wajane wa Kiyunani walikuwa wamesahauliwa. Sasa kuna kanuni, sifa za kibiblia ili kanisa liweze kukuhudumia kama mjane. Kwanza lazima umri wako uwe umezidi miaka 60, yani kuanzia miaka 60 na kwenda juu. Lakini ni lazima uwe huna mtu yeyote, huna mtoto, huna mjukuu, huna mwanamke yeyote ambaye anashughulika na kukutunza wewe. Hiyo ndiyo sifa. Lakini kama ni kijana, Timotheo anaambia usimwandike kama mjane. Tena anasema hawa wakizidiwa na tamaa huwa wanataka kuolewa. Lakini pia tumesoma pale, tumeona kwamba wajane wa namna hii huwa wanakuwa na matatizo mengi. Sehemu nyingine wamekuwa wakienda nyumba kwa nyumba, na katika kwenda kwa nyumba kwa nyumba wanapeleka mafundisho potofu, wanapeleka uongo, wanapeleka majungu. Kwa hiyo sasa ni lazima tuelewe. Maana siku moja ninakumbuka mtu mmoja, tukawa tumeenda kwenye kesi ya mtu mmoja. Tumeenda kule nikakutana na watoto wake. Nikamwambia, nyie imekuwaje mmemtupa? Ni mama yenu aliyewazaa, mmemwacha. Sasa si kanisa lenu ni la walokole? Nikamwambia la walokole, so what? Akasema mnatakiwa kumtunza. Nikamwambia nyie mnalipa nini kwa mama yenu? Kwa sababu wakati mwingine watu wanabeba laana hapa, wazazi wetu, na nimekuwa nikizungumza na hivi Disemba inakaribia, wale watu wa Moshi watabeba zawadi kupelekea wazazi wao, hata kama hawajaokoka. Unamwambia baba, nimekubariki, nimekuletea zawadi ya shilingi 500,000. Oh, asante mwanangu. Anachukua kutu mbege, anakutemea mate tena, na umempa 500,000. Lakini ni baba, unatulia kimya ili uzipate baraka. Lakini we mwenyewe ndio unajifanya mtu wa mjini. Ah, wazee watajiju bwana, si wana akili. Unakosa baraka. Kwa hiyo hata kama kwako kuna mama yako ni mjane, unapaswa kumtunza. Labda ukiwa wewe haupo halafu hakuna mtu mwingine, hapo kanisa linawajibika. Lisipowajibika kanisa, Mungu anajua namna ya kuchukua hatua. Kwani Mungu anashindwa kumuondoa mchungaji?
Piga kiki tu mara moja. Lakini kama ni hajaona, na Mungu kabla hata ya kumpiga ngwala anakuwa amezungumza naye, ambaye kitu unachokifanya sicho. Lakini leo tumekuwa na tofauti kweli, na kwa sababu tunaanzisha na vyama chama cha kusaidia wajane kimesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani, naandikwa barua uongezewe neema na amani toka kwa Mungu Baba. Sisi wajane tulioachwa na waume zetu wametangulia katika Bwana, tena wengine hawajaenda hata katika Bwana, tunaomba msaada. Ukiulizwa una miaka mingapi? Na miaka 42, lakini ni mjane. Sio? Halo? Najua hiyo haitikii wengi. Bwana Yesu asifiwe. That's the fact. Hapa huwa kunazalisha magomvi. Hili kwa sababu kanisa letu ni dogo. Lakini nendeni kwenye makanisa ambayo unakuta kanisa lina watu labda 3,000. Utakuta watu waliofiwa na waume zao ni wengi. Wanaume waliofiwa na wake zao ni wengi, wale wanaitwaga wagane. Ila sasa yenyewe kwa sababu likitoka tu, kuna jamaa mmoja ninamfahamu, simtaji jina, amefiwa na mke wake ndani ya miezi 3, ameoa mwingine na wale watoto aliozaa nao, na yule mwanamke akawapeleka kwa baba mkwe wake, naye ni mzee, akaenda akawadambu watoto, kaeni hapo, anaanza maisha mapya na kabinti, kwa sababu tu akichungulia. Na nyie wa mama, wanawake, mabinti, muwe mnaangalia, mnaomba. Haya mababa wakati mwingine hayaombagi. Penyeza tu jicho unavyocheza step, kumbe lenyewe lina mahesabu. Kwa hiyo kwa habari ya wajane ndio iko namna hiyo. Kama utakuwa na swali njoo Jumatano wakati namalizia kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 6 tumalize.
Sura 6 Biblia inasema kuanzia ule mstari wa kwanza, wowote walio chini ya kongwa hali ya utumwa na wawahesabie bwana zao kuwa wamestahili heshima yote, jina la Mungu lisitukanwe wala mafundisho yetu. Na
Ruka.
mstari wa 3, mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Mtu yeyote akifundisha elimu nyingine wala hayakubali
maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utauwa, amejivuna wala hafahamu neno lolote, bali ana wazimu wa kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno
Ana wazimu. Ana nini? Ana wazimu. Ana nini? Bwana hamsemi. Ni Biblia inasema ana wazimu. Ana nini?
ana wazimu
Wa kufanya nini? Haya, endelea. Wa kufanya nini?
wa kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno, ambayo katika hayo hutoka husuda na ugomvi na matukano na shuku mbaya. Na
Basi kuna watu wengine yani wameharibika, ndio hawa wanaozungumza, yani wameharibika, wanachowazia ni mashindano ya maswali, mambo wameharibika. Hao uwe makini nao, na kama walikuwemo kanisani au aliokoka, napozungumza sio kanisani hapa, yani alikuwepo kanisani, yani alikuwa amewahi kuokoka, unaenda kumshuhudia mpendwa, njoo neno la Mungu linasema hivi, anakuambia wewe bwana sijui nini na nini, wewe unaifahamu Biblia, anaanza kuleta, mwambie basi achana na huyo. Ndio maana Biblia inasema tuenende kwa hekima mbele yao walio nje, tukiukomboa wakati, tukijiangalia wenyewe tusije tukafanya nini, tukajaribiwa. Maana majamaa yanajua maandiko sasa yanapindua. Kama mtu mmoja aliambiwa, wewe na mke wako si ni mwili mmoja? Akasema ndio. Akasema sasa unawezaje kumpiga mke wako? Akamwambia mchungaji, wewe unataka kuniambia hata siku moja hujawahi kujiuma ulimi? Akasema nimewahi kujiuma kwa bahati mbaya. Sasa na mimi hivyo vile kiungo kimenani, kwa hiyo ndio ni kama ulimi hivi ulivyoumwa na meno. Unaona? Watu wajinga.
Wa staili hiyo, wanageuza maandiko. Kwa hiyo ni kuwa makini sana. Ndio maana nikasema tutumie muda wetu mwingi, tusome, tuombe. Kama siku ya wanawake Jumanne, njooni mapema, mmemaliza shughuli zenu, njooni, ombeni, fanyeni usafi, omba, someni neno la Mungu. Anakuja mhubiri, mwalimu au aliyepangwa siku hiyo, anakuta nyie tayari mmeshakuwa full loaded. Zamani makanisa tulikuwa hatufungi, kwa sababu kija utakuta kuna watu, yani kuna watu walikuwa unajua na walikuwa wanyenyekevu kweli. Ukiingia, aha, karibu, ndio unahitaji gani? Na njoo tuombe. Mnakuja mnapiga magoti hapa, Mungu tunajua Baba anakuombea. Anatoka mwingine, ehe, kuna andiko hujalielewa. Yani ndio kilikuwa kinafanyika kanisani. Lakini siku za leo ukaruhusu hiyo, utakuta tunachukua upanga wa roho ambao ni Biblia, na mkata mchungaji miguu ashindwe kutembea, na mkata na pua yake, kata na masikio. Sasa unataka mchungaji wako aweje? Kuna vitu ambavyo Mungu amenipa vigumu vya kuzungumza, lakini ndivyo vitakavyoliponya kanisa. Biblia inasema hapa, wengine wakitamani mali. Utasoma hapo nasikia wengine wanafikiri kumcha Mungu ni kupata faida. Yaani wengine wanafikiri kuokoka ni kwa ajili ya kusaidiwa. Yaani nikiingia hapa nikuja kupata faida, nisaidiwe. Nisiposaidiwa basi hili kanisa halina upendo. Ni kweli hawana upendo. Lakini wewe kwa nini unataka usaidiwe? Kwa sababu unafikiri kumcha Mungu au utaua ni faida, ni kupata faida. Sio. Hayo ni matokeo. Upendo ni matokeo. Kupewa vitu ni matokeo. Lakini lililo upendo kubwa kabisa ni kuombewa, kuombeana na kufundishana neno la Mungu. Si tumejifunza mengi. Kulikuwa na mama mmoja wakati wa jioni ikishafika saa 10, na alikuwa na watoto wengi, anamtuma huyu kibakuli, wewe kaniombee mafuta kwa mama fulani, wewe kaniombee sukari kwa mama fulani. Vitoto 6 vikirudi ana kilo 1, futa lita 1. Sasa anaenda mbinguni. Tuwe wa kweli, tufike mahali tupone. Mimi nimemaliza kwa leo, tutakutana Jumatano. Simama mahali ulipo.